Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Makhtar Diop, Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia Kanda ya Afrika, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu mlioko hapa. Ninataka leo jioni mawaziri hawa wawili na wasimamizi wa mradi wa DART wanieleze tangu huyu interim service provider walivyokuwa wakishirikiana na serikali kwa asilimia 49 kwa 51 wametengeneza hela kiasi gani, na kama majibu wanayo, wala sitashangaa nikishamaliza hotuba yangu waje wawaeleze wananchi faida walioitengeneza, kwa sababu wana Dar es Salaam wanataka kujua faida ya mkopo waliokopa kwenye fedha hizi, wajue kama mkopo huu ni hasara au ni bomu, wajue mkopo huu kama hela zinaenda mifukoni mwa watu au zinaingia serikalini, kwa sababu hakuna biashara ya hasara, na ukifanya biashara ya hasara hutakiwi kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe sana mawaziri, mmetoa taarifa nzuri sana hapa, lakini mmeninyima raha kwa kunipa taarifa ya pesa mlizotengeneza kutokana na mradi huu tangu ulipoanza, kwa sababu nilitaka nijue kwamba katika fedha hizo kama zipo zilizopatikana za faida ya mradi huu, basi leo ningetoa maagizo kwamba kule Kimara pajengwe kituo kingine kikubwa cha parking ya magari, kwa sababu wapo watu wanaotoka na magari yao kule, wanapofika Kimara wanataka waende magari ya kwenda haraka. Ni lazima pawe na eneo la kupaki magari ili kusudi aingie kwenye magari ya haraka, aje afanye kazi jijini, halafu arudi. Akishafika jioni, akishafika pale Kimara anafika gari lake anaondoka. Hiyo ndiyo dhana halisi ya kupunguza msongamano. Lakini watu wanakuja na magari yao hawana mahali pa kupaki kwa sababu hapajatengenezwa. Hilo ni swala la kwanza. La pili, nilitaka lazima pale mwisho wa Kimara pawepo na kituo cha daladala, kwa sababu wananchi hawa wanapofika saa nyingine inakuwa ni shida kupata connection kati ya mabasi yaendayo haraka na magari ya kawaida ya daladala, kwa sababu hakuna mahali yanapoweza kuegeshwa. Tuna eneo kubwa pale la road reserve kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2013, wala hamuhitaji kulipa compensation. Ni kiasi cha kuzungumza tu na regional manager wa Dar es Salaam na kuwapa eneo na kuanza kujenga. Mjenge eneo la kupaki magari ya daladala na mjenge eneo la kupaki magari madogo madogo ili watu waweze kushiriki na kufaidi vizuri magari haya yaendayo kwa haraka. Kwa hiyo wito wangu pili, mradi huu ni vyema ukatumika vizuri. Sheria za barabarani lazima zizingatiwe, kwa sababu pamekuwa na tabia kwamba mradi huu wa magari yaendayo haraka ni special kwa ajili ya magari tu yaendayo haraka na wala si magari ya aina yoyote. Lakini pamekuwa na tabia ya watu kutumia magari haya, kutumia barabara hizi na kuchelewesha dhana halisi ya mwendo kwa haraka. Nitoe wito kwa uongozi wa Dar es Salaam na vyombo vya ulinzi. Niliwahi kusema ukiona kuna gari au bajaji au pikipiki inatumia barabara hizi za mwendo kasi na inachelewesha wananchi waliomo kwenye basi kufika kasi wanakoenda, yashikeni haya magari, yapelekeni kwenye kituo cha polisi, yatoweni matairi, ili siku wakija yule mwenye gari mwambieni hamkupewa kazi ya kulinda matairi. Baada ya hapo watajifunza. Saa nyingine ukitumia sheria tu watu hawajifunzi. Lazima saa nyingine mtumie nguvu za ziada.
katika kuwafanya watu waziogope hizo barabara kwamba ni special kwa ajili ya magari yaendayo kwa kasi. Na wala trafiki hakuna atakaye kusumbua. Mimi ndio amiri jeshi mkuu. Katekelezeni hivyo ili wayaogope. Watanzania hawa wanataka waende haraka wanakotaka. Lakini nafika saa nyingine anazuiliwa na pikipiki njiani. Anafika anazuiliwa na noa njiani. Anazuiliwa na bajaji njiani. Dhana halisi ya mradi huu wa kwenda kwa kasi unapotea. Na huu ni mradi wa aina yake katika Afrika. Mheshimiwa Vice President wa World Bank, yeye anatoka Senegal. Hakuna mradi kama huu nchini kwao, haupo. Na yeye ndiyo makamu wa rais wa Afrika nzima wa Benki ya Dunia, lakini kwao hakuna mradi kama huu. Miradi ya aina hii katika Afrika iko miwili tu, mmoja huko Nigeria na mwingine huko South Africa. Lakini miradi hii sio mkubwa kama huu. Mradi wa Nigeria unasafirisha watu 62,000 kwa siku. Wa South Africa unasafirisha watu wanaokadiriwa 200,000 kwa siku. Huu tangu ufunguliwe tu uanze umeshazidi watu zaidi ya 200,000 kwa siku. Na tukishaenda na awamu ya pili na awamu ya tatu na awamu ya nne na awamu ya tano mpaka awamu ya sita, Tanzania itakuwa ndiyo ya kwanza. Kama si katika Afrika, inawezekana hata nchi nyingine za Ulaya watakuwa wanakuja kujifunza huko. Kwa hiyo ni lazima tusimamie vizuri mradi huu ili uweze kuleta impact kwa Watanzania na watu wengi waje kujifunza. Inawezekana tukiamua kutimiza wajibu wetu. Lakini pia wito wangu kwa wasimamizi wa mradi huu, ningependa watu wasikae kwa muda mrefu kwenye vituo. Wasikae kwa muda mrefu kwenye vituo. Nitapanga siku moja tu nitavamia na mimi nitaingia humu humu hata nikiwa nimevaa kanzu. Nitamwazima shehe mkuu hapa. Naweza nikazunguka hata mara tatu mara nne hivi. Kwa hiyo niwaombe kwamba mmetuomba kuja kuzindua mradi huu, lakini mradi huu utoe reflection ya kweli ya mradi wa sasa. Pawe na nimeshasema hili swali la magari kutokutumia hii barabara, lakini nitoe wito kwa Watanzania pia kuutunza mradi huu, zikiwemo alama za barabarani. Ni vyema tukautunza. Dar es Salaam itabadilika, Dar es Salaam itakwenda. Na tukishamaliza kwa Dar es Salaam tutaenda tena kwenye miradi mingine katika mikoa mingine, labda tutaanzia tena Dodoma. Tunataka jiji la Dar es Salaam liwe jiji la biashara ya kweli kweli. Napenda niwashukuru sana tena Benki ya Dunia. Benki ya Dunia katika miradi ambayo wanaishughulikia katika nchi hii ina thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 4.2, na ambapo miradi ambayo iko active ni zaidi ya miradi 28, na imegawanyika katika miradi mbalimbali ya sekta ya energy, barabara, kilimo, afya, elimu pamoja na maji. Lakini katika mwaka jana Benki ya Dunia imeshakubali kufadhili miradi yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6 ambayo itahusiana na mambo ya reli, ambapo kuna zaidi ya dola za milioni 300. Kuna upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, bado tunazungumza nao. Kuna masharti wameyaweka, lakini na sisi tumeweka masharti yetu kwa sababu huu ni mkopo.
Ninafikiri tutaelewana nao vizuri. Kuna masuala ya Dar es Salaam Urban Transport Project ambayo ndio itahusiana na Ubungo Interchange pamoja na BRT phase 3 na phase 4 pamoja na barabara ya Bagamoyo hadi Tegeta, Gongo la Mboto, Nyerere, Uhuru na kadhalika, ambapo kuna dola za Marekani milioni 428. Lakini pia kuna swala la kufanya reforms kwenye masuala za mahakama, kwa sababu Tanzania tumeshazungumza lazima tupambane na swala la rushwa. Benki ya Dunia wamekubali kutusaidia dola za Marekani milioni 65. Lakini pia kuna swala la umeme ambapo wamekubali kutoa zaidi ya dola milioni 200, lakini bado tutaendelea na mazungumzo nao. Na kuna swala la Zanzibar Urban Service Project ambayo nayo itahusisha dola za Kimarekani milioni 55. Lakini pia kuna kuimarisha chuo kikuu cha Sokoine pamoja na Nelson Mandela University ambapo kuna dola milioni 24. Lakini pia kuna mradi wa TASAF ambao una zaidi ya dola milioni 200. Ingawaje katika mazungumzo katika awamu inayokuja tunataka tubadilishe mwelekeo, badala ya kuwa tunatoa kaya maskini, hizo kaya masikini zifanye kazi. Na ndiyo maana Mboto nimemkwenda kumpongeza hapa alipokuwa anazungumzia swala la hapa kazi tu, kwa sababu tulipokuwa tukitoa fedha kwa ajili ya kaya masikini zimegawiwa kaya masikini hewa 55,000. Kwa hiyo tunafikiri vya bure ni vibaya. Tunataka pawe mtu unafanya kama ni masikini ukafanye kazi, kwa sababu unaweza ukawa masikini lakini una mikono na miguu, kaitumie mikono katika kufanya kazi. Na hiyo ndio tunataka tuipange katika mazungumzo yetu, ili fedha hizi tunazozikopa kwa sababu ya walipa kodi wa Tanzania zikatumike kwa ajili ya kuleta impact ya maendeleo ya Watanzania. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa hapa. Jukumu langu la leo lilikuwa ni kuja kufungua mradi huu. Napenda niwashukuru tena wenzetu Benki ya Dunia. Niwashukuru sana walioshiriki katika kuhakikisha haya yote yamefanikiwa. Niwashukuru sana Watanzania wa Dar es Salaam. Na kwa hivi juzi juzi ninawashukuru sana kwa sababu mmeanza kuelewa baada ya kuonyesha kwamba kweli muko pamoja na kufanya kazi na serikali yangu, na mimi nataka kuwahakikishia sitawaangusha. Lakini niwashukuru pia hata waandishi wa habari na vyombo mbalimbali ambavyo kwa sasa hivi vinatoa taarifa hii live kwa kuwaelimisha Watanzania na kutoa habari kwa Watanzania. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Benki ya Dunia, Tanzania kila mkopo itakayokuwa inautoa, kila mkopo itakayokuwa inaupata kutoka kwa wafadhili mbalimbali, itahakikisha hizi fedha zinatumika vizuri kadiri ya mkopo ule ulivyopangwa. Na ndiyo maana namshukuru sana rafiki yangu makamu wa rais Diop kutoka Senegal, lakini anawakilisha Afrika, kwa kukubali kwake kuja kushiriki nasi katika sherehe hizi muhimu. Namshukuru sana Berabed ambaye ni country representative wa World Bank na wafanyakazi wote wa World Bank kwa sapoti kubwa na cooperation wanayoitoa kwa serikali ya Tanzania. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge ambao leo wamekuja hapa kushiriki nasi, kamati zote zilizohusika katika kuhakikisha miradi hii inakamilika, kwa sapoti yao na jinsi wanavyoiwakilisha nchi yetu katika bunge kwa kuisemea katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya Watanzania. Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Ilala na ninawashukuru sana waheshimiwa madiwani ambao kwa pamoja wamekuwa wakishiriki katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Niwaombe katika fedha hizi za ambazo ni 51% ambazo wanaendelea kubishana nazo, watoe majibu ndani ya siku 5 namna gani watazitumia. Wasipofanya hivyo, nitamwagiza waziri wa TAMISEMI tuamue kwa niaba yao.
namna ya kuzitumia vizuri hizi fedha. Na ningeomba hizi fedha wasizitumie kwa ajili ya kuzigawana. Hizi fedha zitumike kwa ajili ya maendeleo ya wana Dar es Salaam. Ikiwezekana zipangwe mikakati katika kuleta maendeleo ili fedha hizi ziweze kuleta reflection, si kwa sababu ya kugawana kule kwamba tumepata pesa sasa tunazigawana. Na ninamshukuru Simon kwa kulipa hilo deni, kwa sababu huo ndio ulikuwa mtego wake, na mimi nakuhakikishia umeushinda. Kwa hiyo sasa tuendelee vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, ninawapenda sana. Kwa mara nyingine ninawashukuru kwa kura nyingi mlizonipa za kuniwezesha mimi kuwa rais wenu. Nazidi kuambia ndugu zangu kwa upendo mkubwa, nikimtanguliza Mungu mbele, sitawaangusha. Mimi niko kwa ajili yenu, nitajitahidi kuwafanizia kazi ninyi ili Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla iweze kuwa nchi ya maendeleo na ya kupigiwa mfano katika dunia hii. Napenda niwashukuru sana viongozi wa vyama mbalimbali ambao kwao hawakujali itikadi za vyama vyao, lakini wamezingatia maendeleo ya Watanzania kwa sababu ndicho kitu kikubwa zaidi. Wamezingatia Tanzania kwanza badala ya kuzingatia vyama vyao, dini zao au makabila yao. Ninapenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali kwa jinsi ambavyo wameendelea kuliombea taifa hili ili liendelee kuwa taifa la amani na lenye upendo, lenye watu wasiobaguana, lenye watu wanaokuwa na lengo moja la kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi yao. Ndugu zangu, niwashukuru tena mawaziri wote wawili wa TAMISEMI na wa ujenzi na viongozi kwa ujumla, na nimshukuru sana contractor na consultant na makontrakta wote waliojenga zile stations, makampuni ya Chiko na kadhalika, kwa kazi kubwa ambazo wamefanya kuhakikisha huu mradi unakamilika. Narudia wito wangu, huu mradi lazima upate faida. Mimi katika definition yangu ya mawazo yoyote tangu nizaliwe, huwa hakuna definition ya kupata hasara. Kwa hiyo wote watendaji na waliojipanga kuhudumia mradi huu wajipange kupata faida. Ikipatikana hasara, wajue hasara si ya serikali, ni hasara yao. Itakuwa hasara yao aidha kwa kazi zao. Mimi tunataka tupate faida ili hizi fedha zinazopatikana ziweze kujenga miradi mingine mahali pengine, kwa sababu mkopo wa bilioni 400 na kitu zitalipwa na Watanzania wote, Watanzania wa dini zote, Watanzania wa makabila yote, Watanzania wa vyama vyote, bila kubagua rangi zao. Hili ni deni tunalibeba sisi. Kwa hiyo haiwezekani tukawa na deni la bilioni 400 na kitu halafu mradi uanze usizae faida. Kwa hiyo kwa viongozi mnaosimamia huu mradi, wito wangu, nataka mzalishe faida, na wala msifanye huo mchezo wa kuanzisha vikampuni vidogo vidogo ambavyo nimevisikia, mara kikampuni cha mafuta, mara kingine cha ajira, mara kingine cha kukatisha kadi. Ninafahamu vyote, ninafuatilia kikamilifu. Ninawachomekea tu kuwaeleza kwamba ninafahamu. Mkae wakosha. Ndugu zangu, baada ya haya yote niseme tena, nimalize kwa kuwashukuru. Na Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu ibariki Tanzania, Mungu yabariki mahusiano mazuri yaliyoko kati ya Benki ya Dunia pamoja na Tanzania. Mr. Vice President, I really thank you for your support. And as I've said, you must count on me that the government of Tanzania will work together with the World Bank and they will make sure that all the money which we get is really utilized in the best direction. This I can assure you, take my word, and make sure that the no objection issues is solved very quickly, because we want the project to be realized that quickly as possible, especially the issue of interchange of Ubungo. It's really very important to make sure that this project of 20.9 kilometers Comes into function. Thank you, Your Excellency, for coming, and thank you for the support, and God bless you. Asanteni sana na washukuru sana. Mungu awabariki sana.